BK TV.
Ebani, mpendwa mtazamaji wa BIN K TV, kwa majina naitwa Nzuruni kutoka wilaya ya Kasulu mkoa wa Kigoma nchini Tanzania. Mtazamaji wangu, leo tumekutembelea maeneo fulani. Ukiwa wewe ni Mkristo upo katika wakati wa kuweza kupokea wokovu au kuweza kuandaa Pasaka. Ebani, leo nakutanisha na mchungaji mkubwa sana ambaye ana upako mkubwa sana wa Mungu, na tutakwenda kuongea naye, atakwambia mambo mengi kuhusiana na Pasaka. Ebani, kaa chonjo sana kufuatilia BIN K TV, usisahau kusubscribe, kushare, kulike and comment ili uweze kupata mambo mengi sana ambayo yanatoka katika TV yetu.
BK TV.
Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amen, amen Bwana.
Ndio mchungaji, tunashukuru sana kukutana na wewe leo. Na kwanza kabisa tungeomba uweze kujitambulisha kwa watazamaji wetu waweze kufahamu kama wewe ni nani.
Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Ngoyi Wilonja Stefano, ni mchungaji wa kanisa la Penueli Nyarugusu hapa. Ninakaa K3 5 kwa 4. Hapo ndio sehemu yangu ambayo ninayokaa zone ya 5.
Karibu sana mchungaji wetu, kwa sababu sisi pia tunafurahi sana kukuona na kukuta maeneo kama haya tukiwa katika maandalizi ya Pasaka. Lakini mchungaji, kuna kitu fulani ambacho kimetufurahisha sana kukuona unapiga gita, unatengeneza tengeneza vyombo, ina maana kote kote unagusa mchungaji.
Ndio kwenye gita huko ndio kuna maisha yangu kabisa. Yaani uchungaji wangu umeletwa na wito wa uimbaji. Yaani mimi nimekuwa mwimbaji muda wa kutosha na mpaka leo naendelea kusaidia vijana kwenye idara la uimbaji. Yeah.
Penuela ndo kanisa yenyewe inavyoitwa.
Ndio.
Hii kanisa hapa Nyarugusu imeanza kama lini hivi au imeanza mwaka gani kwa hapa Nyarugusu?
Kwa hapa Nyarugusu kanisa la Penueli limeanza tangu mwaka wa 2016.
2016. Ikiwa wewe ndo umeweza kulianzisha.
Mimi ndio mwanzilishi wa hilo kanisa hapa Nyarugusu, na nimefungua kwenye maeneo mengine, kwenye upande wa Nduta, kwenye upande wa Rundi huko tumefungua.
Basi twende katika tukio ambayo tuko nayo leo ambayo tunaandaa Pasaka. Sijui mchungaji, labda kwa upande wako kwa kanisa yako, sijui mmejiandaaje kwa ajili ya Pasaka?
Sisi kwa upande wa Penueli tumejiandaa kwa Pasaka, lakini tuna ushirikiano wa makanisa mawili, Penueli pamoja na kanisa la Calvary Tabernacle ambayo inapatikana zone ya 3 pale kwenye kijiji cha K1 karibu na Sungusungu, zone ya 3 pale ndio tutafanyia mkutano wetu wa Pasaka, na utaanza tariki 15 mpaka 17 mwezi huu wa 4. Tutaanza Ijumaa asubuhi.
Ina maana hamtakuwepo hapa kwenye sekta yenu, mtakuwepo kwenye sekta nyingine.
Tutakuwa kwenye sekta nyingine ndo pale kwenye kanisa la Calvary Tabernacle K1 pale.
Lakini pia mchungaji, kuna vitu ambavyo watu wanahitaji kuweza kuelewa zaidi, kwa sababu kuna watu wanasikia Pasaka, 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 watu wanashindwa kuelewa kwamba Pasaka ni nini, na mpaka leo watu wanafanya mazoezi waimbaji kwa ajili ya kuandaa siku ya Pasaka au kuandaa mkutano wa Pasaka. Tuelewi kama Pasaka ni kitu gani mchungaji, labda unaweza ukatufahamisha ili tuweze kuelewa na watazamaji wote waweze kuelewa Pasaka maana yake ni nini.
Kwetu sisi wa Kristo Pasaka ina ainisho ndefu sana na ni nyingi kwa aina, lakini kwa kifupi tu kwetu sisi wa Kristo tunasema kwamba Pasaka ni ukombozi. Pasaka ni ukombozi, na Pasaka haikuanzia kwetu tu, lakini imeanzia hata kwa wana wa Israeli. Ile ilikuwa ni kivuli cha Pasaka hii. Kwetu sisi Pasaka yetu ni Yesu Kristo ambaye amejitoa kufa msalabani kwa ajili ya kutukomboa sisi. Lakini kwa Waisraeli Pasaka yao ilikuwa ni damu ya kondoo, ya nyama. Yaani ile ilikuwa ni kivuli cha nini? Cha Pasaka hii. Kwetu tuseme kwa kifupi kwamba Pasaka kwetu wa Kristo ni ukombozi wetu sisi wanadamu. Wakati mwanadamu ameachana na Mungu pale Edeni, alafu Yesu akajitoa kuja kutunganisha. Yesu akaja kuja kulipa deni ambazo wanadamu walikuwa nazo kwa njia ya kutoa damu yake kufa kwenye msalaba. Na ndio maana tunasema kwamba Pasaka ni ukombozi kwetu ambao tulikuwa tumepotea, tulikuwa mbali na Mungu, lakini Yesu akatufanya tena kuwa pamoja na Mungu. Ndio maana tunasherekea, ndio maana tunashangilia, tunafurahi, na ndio maana mazoezi waimbaji wanafanya ni kwa sababu tumekombolewa kupitia damu ya nani? Damu ya Yesu ni ukombozi halisi.
Mtumishi au mchungaji, natumaini kwamba tunashukuru sana kwanza kwa maelezo makubwa sana ambayo umeweza kuyatoa kwa ajili ya Pasaka, na sisi kama watu ambao tulikuwa tujui leo nafikiri tumeweza kuelewa kuhusiana na Pasaka. Lakini endapo labda tumeweza kukombolewa na damu ya Yesu Kristo, inapotokea labda mtu karudia kutenda dhambi, anakuwa amepata dhambi tena au Tayari amekombolewa, hawezi kurudia tena, hawezi kuingia tena kwenye dhambi hata kama akirudia dhambi.
Kwetu sisi Wakristo hakuna Mkristo yoyote tena ambaye anaweza kurudia kupata dhambi. Lakini kutenda dhambi tunaanguka kwenye msalaba, kwenye damu ya Yesu Kristo tunasafishwa tena upya. Kwa sababu kila mwanadamu ni dhaifu. Hakuna mwanadamu ambaye amekamilika, na tunapoanguka lazima tena tunarudilia kuangalia msalaba wa Yesu ili tusafishwe. Kwa sababu damu ya Yesu imekuja kwa sababu ya kutukomboa sisi, na sio kusema kwamba tu mwanadamu hawezi kuanguka ama mwanadamu hawezi kufanya dhambi kwa sababu tuko wadhaifu, tuna damu na maji. Lakini tunapoanguka lazima tena tunarudilia kuangalia msalaba wa Yesu, tunasafishwa upya.
Ndio mchungaji wangu, naomba labda uweze kurudia tena kuweza kuongea ni wapi ambako mkutano wenu utakapokuwa, ili watu waweze kupata vitu vingi zaidi siku hiyo ya mkutano.
Mkutano wetu utakuwa zone ya 3 pale kwenye kanisa la Calvary Tabernacle kwenye kijiji cha K1 chini ya sungusungu ya zone ya 3 pale ndio tutakuwa na mkutano wetu wa Pasaka. Mkutano huu utaanza Ijumaa tariki 15 asubuhi mpaka tunamaliza Jumapili tariki 17. Hiyo ndio ratiba yetu ya mkutano.
Okay. Labda cha mwisho kabisa mchungaji, toka kabla tujaachana, unaweza kuambia watazamaji nini ambao wameweza kutazama leo na wameweza kusikia haya yote ambayo tumeweza kuongea leo kuhusiana na nini ambacho unatarajia watu kuweza kupokea baraka katika hii Pasaka ambayo tunakwenda kuiandaa?
Mimi ningeomba tu kwa watazamaji wangu kwamba ni vema wakati wa sikukuu ya Pasaka twende kanisani wote ili tusikie neno la Mungu, tusipokee mafundisho wote kwa pamoja. Nafikiri mafundisho itakwenda kutujenga na kutusaidia katika safari ambayo tunayo ya kwenda mbinguni. Hiyo ndio ilikuwa matazamio yangu, kama watu wote wangejisikia twende kanisani ili tupokee neno la Mungu. Maana Biblia inatuambia kwamba kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 25 nasema kwamba msikose kukusanyika kama desturi ya wengine. Pale ni kuonyana, tunahimizana katika safari ambayo tunayo. Nafikiria hiyo ndio ilikuwa tu mtazamo wangu wa kuambia watu wale watazamaji wetu ambao wanaweza kututazama kwa muda kama huu. Asante.
Okay, asante sana mchungaji, tunashukuru sana kwa muda wako.
Okay. Na mimi nashukuru sana kuwaona leo umetufikia hapa kwenye kanisa letu. Mungu awabariki sana, karibu tena.
Asante sana mchungaji.
BK TV.
Mkubwa sana ambaye ni mchungaji wa Penuel na umekwenda kusikia mambo mengi kutoka kwake. Bwana, nafikiri kwamba wewe ukiwa ni Mkristo, wewe ukiwa ni nani, leo umepokea wokovu kutoka kwa mtumishi wa Mungu, kutoka kwa mchungaji wa Mungu. Bwana, kaa chonjo sana, usisahau kusubscribe channel yetu ya BIN K TV, bila kusahau behind of camera tuko na Darasa.
BK TV.